Siku ya leo ni siku ya kazi kama anavyosema mtu wa Mungu. Tunaenda kujifunza ili tufunguliwe, tutoke kwenye shida na matatizo mbalimbali tulionayo, maana ni siku njema iliyopendezwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasikiliza somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema kutoka katika gereza lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka katika gereza lako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza kupitia kitabu cha Isaya. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Neno gereza maana yake ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Gereza ni vifungo ambavyo unakuta mtu umefungwa bila kujijua kwamba umefungwa na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana linaitwa gereza. Si gereza hili tunaoliona linaofunga wahalifu katika macho ya nyama, bali kuna gereza katika ulimwengu wa roho ambao mtu unaweza ukafungwa lakini ukajiona uko kawaida, kumbe una vifungo ndani mwake, lakini huelewi ni tatizo gani limekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba Roho wa Mungu yu juu yetu. Jioni ya leo Roho wa Mungu najua yuko mahali hapa, ataenda kutuhudumia sawa sawa na uhitaji wetu tulionao ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye husikia unachokitaka, ukimuomba lazima ajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo Roho wa Mungu naamini yuko mahali hapa, amefurika katika hema hili, ataenda kutuhudumia. Tutatoka katika vifungo, tutatoka katika magereza tuliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna watu tumo humu tunasikia neno kila wakati, lakini mioyo yetu bado ina maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maumivu yanatokana na vitu baadhi unavyovipata kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu kuna mateso alionayo, ama kwa mfano katika ndoa, uchumi, watoto, unamlilia Mungu lakini bado unasema kwamba mbona Mungu mimi hanitendei? Wengine wanashuhudia kila wakati, lakini mimi sioni, Mungu hanijibu. Maana yake moyo wako umeumia, moyo wako una maumivu na majeraha. Lakini jioni ya leo tunaenda kugangwa hayo majeraha tulioumizwa na adui na watesi, ili tukawekwe huru, mioyo yetu ikawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kusema kwamba habari njema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Tusiumie, tusivunjike moyo, wana wa Mungu. Mtazame Yesu pale msalabani, umwambie ni wewe ulisema nitakuangalia halafu nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alituambia tumwangalie yeye, tutapona na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kutuambia kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu tumefungwa na vifungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vifungo vya kila aina katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasema kwamba vifungo vipi sasa? Mimi nimeokoka muda mrefu hivi, ninamjua Mungu tena ninamuomba, kumbe bado una vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, unaweza ukawa unaomba sana, baada ya hapo, baada ya kujibiwa, wewe unajikuta uko muongeaji sana mpaka unapitiliza kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni gereza, unaweza ukajikuta umeshajiweka kwenye gereza. Maombi yako yote unaomba hujibiwi kwa sababu ya kuongea sana. Mungu hajakutendea, Mungu hajafanya hivi. Bado kuna mfano kama makanisa yale mengine, kuna watu wanaofunga, wanafunga sana. Cha ajabu mtu anafunga, lakini ukimkuta katika kazi zake, maneno anayoyaongea huwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema niko kwenye mfungo wa siku 7, siku 3, ila maneno anayoyaongea hayaendani na yeye jinsi alivyofunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe usije ukadhani mwana wa Mungu kwamba nimefunga nitamuona Mungu. Hapana. Matokeo yake, weka akili zako, najua labda Mungu utamlazimisha ili akufungue tatizo ulionalo, lakini hawezi kukufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona wengi wanatabika na kuteseka. Ukikutana nao wanakwambia, mbona nyie waga hamfungi? Nikamwambia mimi siwezi kufunga, maana Mungu alikwambia tusifunge tumbo, bali tufunge mawazo mabaya, tufunge fikira mbaya na kuwawazia watu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashangaa, wanasema mbona Yesu alifunga? Tukawaambia basi fungeni, kama wewe ni Yesu funga, kama utaweza kufanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe unaweza ukajikuta unafunga, unapoteza muda, hauli chakula, kumbe vifungo unavyo wewe mwenyewe ndani mwako. Baada ya kubadilika tabia, kwamba nibadilike hii tabia, niwe na mwenendo anaopenda Yesu, unajikuta unajifunga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuongea sana ni vibaya, wana wa Mungu. Usiongee kupitiliza kiasi. Unaweza ukapoteza muujiza wako, ukapoteza muujiza wako ulioandaliwa kuupokea. Kama mwaka huu ni wa kukubali na kutii ili tule mema, lakini kwa sababu ya vifungo tulivyo navyo, kama hujatii na kukubali mema huwezi kuyaona. Utayaona kwa watu wengine wanapokea na wanashuhudia, ila wewe huwezi kushuhudia wala kuyapokea kwa sababu hujatii, hujamsikiliza Mungu, hujasikiliza Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kutuambia na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo leo Roho wa Bwana anasema wale tuliofungwa leo tunaenda kuachiliwa huru. Leo tunaenda kutoka kwenye mateso. Leo tunaenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una kifungo mbalimbali, mwana wa Mungu, tegemea jioni ya leo Roho wa Bwana anaenda kukufungua, anaenda kukuweka huru mbali na mateso na vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kutuambia kwamba kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Wapo tunaokaa nao wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe humu humu tu wamo ambao wana mahitaji mbalimbali, wameokoka muda mrefu tunao, lakini kulingana na kazi, kila mmoja ana kazi mbalimbali. Mwingine ana kipaji kikubwa na mwingine anacho kidogo. Lakini sasa kama sisi wana wa Mungu humu humu hatuangaliani kwamba huyu analiaje nilie naye, huyu ana shida gani nikae naye, hatuangalii. Wamo watu wengi humu wenye mahitaji kwenye makanisa yetu, lakini unajiangalia wewe, unafika madhabahuni unaanza kuomba tena na kunena kwa lugha, lakini jirani yako uliyekaa naye ana mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata humuoni ukasema kwamba huyu jirani yangu nimsaidie kwa lipi? Hiki nilichonacho nimpe. Hata nguo nilizonazo ni nyingi, niangalie nguo nimpe na mwenzangu ili apate kuvaa, maana kila Jumapili anakuja na ile gauni tu, anafua anavaa ile ile, anafua anavaa ile ile, lakini hatuoni. Kwa tumeambiwa tulie na wale wanaolia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaone wahitaji kwenye makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaone, sio kwamba ukiona wewe umebarikiwa unaona umetoboa, ambapo jirani yako uliyekaa naye bado hajabarikiwa, bado ana huzuni, lakini anamjua Yesu, lakini bado kipato chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuangaliane, tulie nao wenzetu. Ujaribu kumuinua mwenzio aliyeko bado yuko chini, muinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuinue hata kimaombi basi. Kama huwezi kumuinua kwa kumpa kitu, simama, taja jina lake, maana unamjua. Hata kama ni jirani yako, unajua ni mama fulani. Omba juu yake, Baba, mwangalie fulani, mwangalie huyu mama, mwangalie huyu baba. Yesu atasikia maombi yako juu ya jirani yako ukimwombea. Ndio maana tukaambiwa tulie na wale waliao, ili tutoke kwenye vifungo. So usema mimi nimetoboa, ambapo mwenzio bado ana shida kwenye maisha yake bado. Wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kitabu kingine tukaone vifungo. Ni vifungo vipi tunavyofungwa navyo mpaka tunabaki tunalialia. Isaya 42. Isaya 42 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina nani watu hawa walioibiwa? Ni sisi wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sisi. Isaya aliambiwa na Mungu kwamba watu wako hao ulionao, lakini wameibiwa, tena wametekwa. Wameibiwaje? Wametekwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaibiwa kwanza, adui hupambana na mtu kuiba ufahamu wake kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuibia ufahamu, anakufunga ili usitambue lolote linaloendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui huanza na mtu kuiba ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavyoiba ufahamu, anakufunga, halafu anaanza kukutumikisha anavyotaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ukishaibiwa ufahamu, na ndio maana tunaambiwa walioibiwa na kutekwa. Maana yake unaibiwa ufahamu wako, unatekwa, halafu unaenda kunaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kunaswa, maana yake wamenaswa katika mashimo. Utanaswa kwenye shimo hivi hivi, unajiona mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utanaswa ambapo ufahamu wako umefungwa, ndio unakamatwa, unafungwa ule ufahamu. Matokeo yako hapo sasa unanaswa, wanaanza kukutumikisha wanavyotaka wenyewe. Na kukutumikisha kwake kiaje? Ukiwa katika ulimwengu wa roho kindoto, tupo watu wengi mahali hapa tumefungwa kupitia kwenye lile lango la ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lango la ndoto linafunga sana watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta mwana wa Mungu unaoteshwa. Saa zingine uko nyumbani ambako ulishatoka miaka mingi, unarudishwa kule. Unaona umekaa na shangazi na mama na bibi, ukiamka unashangaa nilikuwa wapi? Mwana wa Mungu, bado hilo ni gereza. Unatakiwa kujichomoa huko, sio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta unaota majoka. Mwana wa Mungu, nuru na giza haichangamani.
Maana neno la Mungu linatuambia kwamba nuru na giza haichangamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaoteshwa majoka huko katikati ya majoka, unabaki unawaza sijui nilikuwa wapi. Ukiamka sasa hapa kwa maana wewe ufahamu wako tayari umeshafungwa, hautuweza kutatua kwamba hii ndoto nimeiota ya aina gani, niko wapi hapa. Utaamka tu kusema Mungu mwenyewe atajua. Kumbe uko katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Utaota ndoto za aina nyingi, majoka, mara uko kwenye mashimo, unatoka kwenye mashimo. Hizo ndoto hazitakiwi, mwana wa Mungu, tuziote sisi tulioitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakiwi tuziote, tunatakiwa tuote ndoto za kusonga mbele katika huduma zetu. Ile huduma ulionayo ufunguliwe, Mungu akuonyeshe mbele yako unaelekea wapi na kitu gani utakachokifanya. Sio kurudishwa nyuma, kuoteshwa ndoto ambazo mara majoka, sijui unakimbizwa na simba, sijui unakimbizwa na ng'ombe. Hizo zote ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapo bado hujatoka gerezani. Ukiona unaoteshwa hizo ndoto, bado hujatoka kule. Inatakiwa kukaa makini na kuomba sana ili hilo gereza likuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine tuko hapa, ninaloliona kwa wapendwa wengi ambalo bado linatutesa, hatujajua misiba. Hii misiba inavyotokea, mwana wa Mungu, kuwa makini sana na misiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini sana na misiba. Inatokea misiba ya mandugu, unapigiwa simu unaambiwa shangazi yako amekufa, bibi yako amekufa. Hapo hapo unakimbia faster kwenda kule ili uwahi, sijui unachokiwahi kipi. Kumbe yule aliyekufa alikuwa na mikoba yake, alikuwa anakupenda. Unajishangaa, unakimbia, unawahi, unaenda kuachiliwa ule mikoba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wana wa Mungu tuwe makini sana na ile misiba inayotokea. Saa zingine unaweza ukamwambia aliyekupigia simu kwamba mimi sina nauli kwa sasa, ila nakuja, ila sina nauli, nitakuja. Tusipende kuwahi sana kukimbia kwenye misiba, kwa sababu yule mtu aliyekufa amekufa na roho gani? Ameokoka? Hajaokoka? Ni roho gani iliyompeleka? Unajipeleka, kumbe unapokimbia kufika mapema, ile roho iliyotoka kwake unajikuta imekuambata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunasema mimi siendi kwenye 40, lakini nitatuma hela. Maana yake umejiambatanisha. Unasema sitaenda kwenye 40, lakini mimi nitakutumia tu hela mama, maana mimi sitaki kuhudhuria huko. Maana yake ukishapeleka hela yako tayari umehudhuria, maana ile hela itawakilishwa kupitia jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unakuwa bado umo kwenye kifungo. Wewe waambie tu kabisa, wakikuita kwamba njoo upalilie makaburi, waambie mimi siji, mimi nilishatoka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kusema kwamba nitatuma ila mimi sitakuja. Mwana wa Mungu, tutambue kabisa zingine roho hizo bado zinaendelea kutufunga, tunakuwa bado tuko kwenye magereza. Wokovu wetu hatuuoni kusonga mbele, kwamba mimi nina miaka mingi lakini mbona siendi, sisongi mbele. Bado mwenyewe umejifunga bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini sana na hayo mambo ya misiba, tusikimbie kimbie tu, na hasa kwa wale watu ambao hawajamjua Mungu. Akifa ghafla na wao unakimbia, ile roho itakuvaa mwana wa Mungu. Tutakuwa tunaombewa sana, unafunguka kidogo tena linatokea limsiba, unakimbia tena, unaenda kufungwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini, hayo ni magereza. Ukijipeleka kiurahisi tayari unaenda kujiweka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sababu tatu ambazo zinamfanya mtu anaendelea kuwa mateka. Sababu ya kwanza nitaisoma. Inasema kwamba kutegemea mwanadamu.
Mwanadamu ukishamtegemea akili zako zote, ukamtegemea mwanadamu, tayari utatekwa bila kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kusoma kitabu cha Yeremia 17, neno la Mungu linatuelezea. Tukasome Yeremia kwamba ukimtegemea mwanadamu unatekwa. Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema, maana mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemuacha Bwana. 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hiyo hatua ya kwanza kwamba ukimtegemea mwanadamu matokeo yake utaenda kujiweka kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo watu tunamtegemea, si kwamba hu mtu. Tunaongea na watu wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na watu wengi, hata wale walioko nje. Kuna watu wanaotegemea sana waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba amelaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Lakini watu tunategemea sana mganga, mambo yako yote unawaza mpaka uende kwa mganga ndio ujue kwamba mambo yangu yanaenda wapi, ambapo huyo naye mwendea na yeye ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine wanasema kwamba ligonjwa hili sio la kupona kwa Mungu, hili gonjwa lazima mpaka uende hospitalini. Yesu hajachagua magonjwa kwamba hapa hili la kisukari, hili la ukimwi haliponi. Hajatamka magonjwa, bali alisema magonjwa yote ukiamini yanapona. Lakini watu tunamwekea Mungu mpaka, tunamwambia kwamba hili gonjwa sio la kuponea kwa Yesu, hili gonjwa lazima liende hospitalini. Mwana wa Mungu, hakuna la kushindikana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu, bali wewe moyo wako tu uamini kwamba nitakapoombewa huu ukimwi naenda kufunguliwa, nikiombewa hiki kisukari, pressure, napona. Lakini Mungu tunamwekea mpaka, tunamwambia ukimwi Mungu hawezi kuponya. Hapana. Unategemea uende kwa dokta, ambapo naye mfuata huyo dokta ni mtu kama wewe, ana akili kama za kwako. Kisa tu yeye eti kasoma kakuzidi, ndio naona sasa yeye anaweza akafanana na Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ni ufahamu tu alipewa dokta. Tunawaendea kwa sababu walipewa ufahamu na kusomea walivyovisomea, lakini si kwamba tuwalinganishe na Mungu kwamba huyu dokta anaweza kuponya hili gonjwa. Mungu anaponya magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunajikuta tunamwekea Mungu mpaka, tunashindwa mpaka kujibiwa mambo yetu kwa sababu ya mpaka kumwekea Mungu kwamba hili hawezi, hili anaweza, hili nikimwambia Mungu hili ndo linawezekana kwake, hili nikimwambia Mungu hawezi kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema sasa na watu wanaotafuta mali, hao wako kwenye gereza kubwa sana ambao hawajijui na bado hawajajitambua, maana wanawatumainia sana waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema nikienda kwa mganga hapa ndo mambo yangu yote yameisha. Kumbe anaenda kuongeza gereza lingine, kujifunga zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kuongeza nini? Gereza, kujifunga zaidi, kwa sababu anavyoenda kumwambia mganga, akichinja ile kuku, ile damu inavyomwagika tayari ikiambatanishwa na damu yako, tayari unazidi kufungwa kabisa katika gereza, kwa sababu atakuchanja ile chale, ile damu ya kuku na ile chale atakayokuchanja ataambatanisha, tayari litakuwa agano kubwa, ambapo utajikuta huko gerezani zaidi, ambapo baadaye ya kumwangalia Yesu, lakini anarudi anasema mganga wa Sumbawanga anaweza sana, mganga wa Kigoma anaweza sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa tusimtegemee mwanadamu. Mwanadamu hana mali ya kuweza kukupa wewe kwamba huyu atanipa mali. Hivi kwa mfano tukiangalia waganga, sehemu nyingi tumetembea wana wa Mungu tuliomo humu, wengi wamefika kwa waganga 20, 10, 5. Tumetembea sana kabla hatujaokolewa na Yesu. Lakini ukienda kwa mganga hutamkuta mganga aliye na nyumba kama ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa mfano mtu anatoka na gari lake, ana nyumba nzuri kabisa ya msauzi mzuri. Anayemwendea mganga ana nyumba ya nyasi iliyoezekwa ikashushwa na nyasi mpaka chini. Alafu anaenda kumwambia matatizo yake. Kwa nini yeye alishashindwa kujenga ile nyumba kama ana nguvu ya kukupa wewe ile mali? Kwa nini yeye hana nyumba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli yani mimi bado nashangaaga, najifikiria kumbe Yesu huyu namshukuru sana aliponitoa, kwa sababu na mimi ndo nilikuwaga kule, lakini aliponitoa nikasema ni kweli. Kwa nini mganga tunamkimbilia lakini nyumba anayoishi ni ya shida? Halafu anakuambia kwamba njoo uje na milioni 2 nitakupa. Yaani mimi ndo mganga wa mwisho kabisa, mimi ndo yule kabisa anayeweza, hakuna mwingine. Ambapo yeye ukimwangalia anapolala saa zingine analala chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo unabaki unajifikiria hivi unavyomwendea, una gari lako, umeacha nyumba, unakula chakula unachotaka, unampelekea hiyo hela ili eti akakupe dawa ili ufanikiwe zaidi. Yeye anakupa nini? Matokeo yake kumbe tunaongezewa kwa nini? Vifungo. Tunajiweka katikati ya gereza kwa sababu hatujui tatizo limo ndani mwako. Badala muamini Yesu, unaenda kuchanjwa chale, unaenda kupewa dawa akajivukize, nenda kachome dawa, eti tatizo litaisha. Kumbe tatizo ni dogo tu ambao hata halina gharama ya kusema kwamba nitoa hata shilingi ngapi. Kwa Yesu tumekuja, tumefunguliwa bila gharama. Lakini tulikuwa tumefungwa matatizo mengi, lakini Yesu amekuja akakwambia tupokea uzima kwa jina la Yesu. Tayari tunapokea na uzima, tunaondoka. Lakini kule tunatoa gharama nyingi, hadi kafara tunatoa watoto wetu eti nifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa tumelaaniwa. Wale wanaowategemea waganga siku zote wataendelea kulaaniwa, kwa sababu bado wamefungwa. Wakiambiwa kwamba njoo huku kuna mkutano ukafunguliwa, Yesu anakuita. Yesu yupi? Hakuna kitu. Hao tuchungaji hutu ni tuongo tu, tuchungaji hutu ni tutapeli tu. Lakini kanyaga sasa umuone Yesu anakutendea miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine sasa tupo vifungo tulivyo navyo, unakuta tatizo limo ndani mwako, labda una ugonjwa ndani ambao unatakiwa uamini ili Yesu akutendee, lakini unasubutu kusema kwamba mimi nitaenda tu kuchukua mafuta, nitaenda kuchukua kokoto, nitaziweka kwenye maji, nitakanyaga, nitapona. Hivi tatizo limo ndani, na hayo maji na hizo kokoto linaendana na lile tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo limo ndani, lakini unaenda kuchukua kokoto na yale maji ili ukanyage upone, lakini tatizo limo ndani. Baada ya kujua kwamba tatizo langu ni ufahamu kwanza, nifunguke hapa ili yote haya ninayoyapata nitaenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo ni ufahamu, wana wa Mungu. Tutendea kuteseka sana, ndio maana hata ndugu zetu wapo tunawaambia njoo kwa Yesu, anasema wewe umeshaweuka, umeshakuwa wewe mwehu, wewe endelea hivyo hivyo kuweuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna cha wehu kwa Yesu, maana Yesu tunamuona anatubadilisha, anatutendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeambiwa mstari unaoendelea kwamba wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, Maana yake utakuwa maskini wa kutupwa ukishawategemea wanadamu. Anakula mali zako anamaliza, halafu masikini bado uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabaki pale pale umaskini. Wewe umemtegemea mimi kale ka mganga fulani, yani kale nakaamini sana, yani kale nakaamini sana, kakenda tu kunipa dawa tayari nafunguka. Hakuna. Tutalaniwa kuwategemea wanadamu, tumtegemee Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazidi kusema hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Maana yake ni nini? Maana yake utakufa, utaenda kutupwa mbali. Ndio maana nyika na ile chumvi utazikwa, utakaa mbali na wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaa mbali na wenzio kwa sababu utakuwa umemtegemea yule mganga. Tayari atakupeleka mahali ambapo utajikuta shetani atakukamata, atakufunga, hatima yake utakufa, utaenda kutupwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumtegemee Mungu peke yake, hakuna kumtegemea mwanadamu. Sababu ya pili inasema kwamba kutosimama kwenye nafasi yako inatufanya kufungwa, kwa sababu kutambua kwamba mimi nafasi yangu ni ipi, nisimame nayo hiyo nafasi. Wewe umeokoka, Bwana Yesu asifiwe sana, umeitwa, una sehemu yako ya kutumika. Maana kila mmoja mahali hapa tumewekwa na Mungu na kusudi lake limo ndani mwetu wote. Hayupo hapa ambaye anasema kwamba mimi sina kusudi la Mungu. Wote ukiitwa mahali hapa kuna kusudi la Mungu, lakini hatukai kwenye nafasi zetu. Tunajikuta tunaenda kwenye nafasi ambayo haikuhusu. Maanake unapoteza muda wako, unakuwa unaenda sehemu ambapo haikuhusu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kwenye nafasi ambayo haikuhusu. Unatakiwa uende kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia, kwa sababu kila mmoja hapa tuko tuna kalama. Kuna mchungaji, kuna nabii, kuna mtume, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, na kuna mwingine ni mtu amepewa kipaji cha kutoa, na kuna mwingine amepewa kipaji cha kuwaombea. Lakini unaenda sehemu ambapo si nafasi yako, maana yake unapotea. Kama una karama ya kutoa, wape watu. Toa sadaka kwa Mungu, alichokujalia kitoe, ndio karama yako. Usije ukasema mimi nataka kuimba, kumbe kwenye kuimba wewe haupo. Unataka kuhubiri, kumbe kwenye kuhubiri haupo. Karama yako ni nyingine aliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunajikuta tunajipotezea nafasi zetu ambazo tumepewa na Mungu. Tunapoteza nafasi uliopewa na Mungu. Unajikuta unaenda kwingine, unapotea. Matokeo yake unaanguka kiimani, unasema yani mimi sasa hivi nikae tu sasa nitulie, nitakuja kuinuka baadaye. Kumbe ukishaanguka umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize Mungu, mwambie mimi kuniokoa hapa, umeniokoa ili nifanyeje? Nifanye kazi gani? Nikuimbie? Atakwambia hapana. Nitumike kwenye njia gani? Atakujibu yeye, atakufunulia mimi nimekuita kwa sababu utumike kwa sehemu hii. Lakini tumo humu watu tumeitwa na bado tunaendelea kusemeshwa. Hata kwenye ulimwengu wa roho tunaambiwa kabisa fanya hivi, lakini bado hatuelewi na kumsikiza Roho Mtakatifu, hatumsikilizi kwamba anasema nini kwangu. Matokeo yake unaendelea kuendelea tu kufungwa, umekaa umetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwambie Mungu sasa, ili tusikamatwe na kufungwa gerezani, ili tufunguliwe. Unajua mwana wa Mungu, hata kwa kumtumikia Mungu, hata kama una mateso, unaweza kufunguliwa kupitia kumtumikia Mungu. Tunalijua hilo? Tunalijua hilo? Unaweza kufunguliwa kupitia kumtumikia Mungu.
Kwa nafasi aliyokuweka. Unaweza ukakaa sana humu kwamba mimi nisubiri kwanza, nifunguliwe kwanza, nikishafunguliwa tu nitamtumikia Mungu. Hapana, simama hivyo hivyo. Kama ulikuja utembee ukaanza kutembea unachechemaa, simama hivyo hivyo, mwambie hivi hivi nitaenda kukutumikia, hivi hivi nitasonga mbele, sitarudi nyuma. Lakini ukisema nisubiri nipone ndio nimtumikie Mungu, unazidi kufungwa, mwana wa Mungu. Toka kwenye kitu ulichokikalia, ufanye kazi ya Mungu aliyokuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kipindi naokoka, mwana wa Mungu, nilikuwa na vifungo vingi sana. Nilikuwaga ni mtu wa kuanguka kila wakati. Mtu wa Mungu akiomba tu, kipindi tuko kule, niliokoka 2016. Akisema tu fire, niko chini. Na sijui nimeangukaje. Najikuta niko mbele madhabahuni. Naanza kusema nimefikaje mahali hapa. Lakini mwisho nilichukia hiyo hali. Nikasema yatosha sasa kuanguka. Nitaanguka mimi mpaka lini? Niliwaendea wachungaji nikaanza kusema nao. Ambapo mchungaji huyu alikuwepo hapa Bahati, na mwingine aliyetuacha marehemu Beka. Niliwaendea nikawaambia yatosha mimi kuanguka na mapepo. Kwa nini nakaa naanguka na mapepo kila wakati? Mwisho wake ni nini? Ninauliza kwa machungu, nawaambia, wananiambia mama, tulia, Mungu atakufungua. Utamuona Mungu katika maisha yako. Maana ulikuwa umefungwa vitu vingi, watoto, wewe mwenyewe ulikuwa na vifungo. Maana yake ndani mwako kuna kitu cha Mungu ulichonacho. Utasimama, utamtumikia Mungu. Kweli nilisikia ile sauti, nikasema hapa hapa nasimama hivi hivi, hata kama nikiwa na mapepo lazima nitumike. Na kweli nilishangaa, nikaanza kuonyeshwa katika ulimwengu wa roho kwamba nahudumu, naombea watu, mara nafundisha. Nikawa nawaza, mimi nimfundishe mtu, mimi niombee mtu afunguliwe? Hapana, sitaweza. Nasema hivyo. Kila wakitembea watendakazi kuja kwenye makanisa yetu ya nje ya mazoni, kipindi kile walikuwa wanatembeaga watendakazi ambao walikuwa wachungaji hao walioondoka, akina Philibert, Samsoni, Bahati, walikuwa wakitembea kila zoni. Kila wakifika kule lazima tudondoke. Lakini sikuchoka, nikasema mimi nasimama. Nikapewa na uongozi kwenye zoni, nikasema natumika hivyo hivyo, nitakuwa naenda huku naanguka nainuka, sitarudi nyuma. Na kweli nilisimama hivyo hivyo, na mpaka sasa namtukuza Mungu nilivyo, mpaka najishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najishangaa mpaka sasa hivi vifungo hivyo vimepotelea wapi? Mimi ndo nimekuwa tena wa kutatua matatizo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuijia pale nyumbani mpaka walishaita kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wanakuja wa kila aina. Mimi siangalii Muislamu, siangalii Msabato, simwangalii nani. Atakapokuja nikamwambia unamwamini Yesu wangu? Anasema namwamini. Hapo hapo namuombea, anafunguliwa, anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijiangalie kwamba mimi bado ninalia kwenye ndoa yangu, siwezi kumtumikia Mungu mpaka ndoa yangu ikae vizuri. Songa mbele hivyo hivyo. Usiangalie ndoa yako ina mateso gani. Mwangalie Yesu, mwambie wewe ndio uliyenipa huyu mume, ndio uliyenipa hawa watoto. Siangalii huyu mume, simwangalie hawa watoto, bali nasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilisimama hivyo hivyo, nikaanza kumtumikia Mungu, huku naanguka, huku naenda, lakini Mungu namuona kwenye maisha yangu. Mungu namuona kwenye maisha yangu akitenda katika maisha yangu. Watu kila mahali sasa hivi ukiitwa, ukitembea unaitwa mchungaji. Haka nikamchungaji, hata watoto wanakusonta, haka nikamchungaji, haka kalimwombea mama fulani akapona. Manake ndio maana mwana Mungu nakwambia ndani mwako kuna kitu cha Mungu, usikikalie. Inuka, usimame na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisimama nikamtumikia Mungu mpaka sasa. Mungu anazidi kunipa kibali, kibali.
Baada ya siku kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisimama ukajiamini kwamba huyu Yesu nayemtumikia lazima ataonekana. Hata hili kifungo nilicho nacho lazima kitaondoka. Hata kama bado miguu haijakaza, nitasimama na Mungu. Hata kama sijapewa mtoto, lazima nitazaa. Simama mtumikie Mungu uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sina mke, sina mme, utaolewa mwana wa Mungu, utaoa kupitia madhabahu hii ukisimama na Mungu. Hakuna la kushindikana. Usimtegemee mtu kusema kwamba mimi nakategemea kashangazi, nakategemea ka mme kangu, mme wangu mimi ndio kila kitu. Hapana, mme hakuna, sio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Kwa sababu unaweza ukalala usiku huo huo ukamka, kesho mkagombana, ndoa ikafa kabisa. Ukabaki ukashangaa, hivi kweli ndoa hii imekufa? Na unabaki na majirani wanasema hawa wamegombana kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki wanakushangaa na majirani kwamba hivi kweli hawa wamegombana kweli? Tulikuwa hatutegemei itakuwa hivi kweli. Ndoa inakuwa imevunjika kwa sababu umemweka mbele mme, umeweka mbele watoto, unaweka mbele mafanikio, unajikuta umepoteza vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame na Mungu huyu ili tutoke kwenye mateso na vifungo na magereza, tuachiliwe huru. Hivi kwa mfano wewe unaota ndoto unalala na mwanamke kwenye ulimwengu wa roho, halafu ni mwana wa Mungu, unajisema mimi nimeokoka, nampenda Yesu na yeye ananipenda, na huyo mume wa rohoni anatoka wapi? Kama kweli unamtumikia Yesu. Mwanamke unalala naye wa rohoni, unasema mimi namtumikia Yesu, afu na mwanamke unayeshiriki naye kila wakati, manake bado uko kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado umeteswa. Tuinuke sasa, sio kubaki tu tunaambiwa inuka. Baba yetu, mimi namtukuza sana Mungu kutupa huyu baba. Mimi hapa nasema sio tunakuja kanisani, tunakuja chuo. Hapa ni chuo, tunakuja chuo, sio kwamba naenda kanisani. Yaani hii ni chuo. Ukijitambua mwana wa Mungu, hapa uko chuoni. Na ndio maana tunaitwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu, kwa sababu tunaenda kusoma. Hapa ni chuo. Kwa hiyo kikao ukatulia, lazima yanayofundishwa yatakujenga, yatakutoa hatua ulio nayo, utaenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua nafasi yako ulionayo. Sababu ya tatu inasema kuto kumkumbusha Mungu na lenyewe ni tatizo. Kuto kumkumbusha nani? Mungu. Na lenyewe ni nini? Tatizo. Unakaa kimya ambapo amesema mkumbushe, sema naye, lakini unakaa kimya, unazidi kunyong'onyea, unazidi kuliwa, unazidi kutafunwa. Mungu hata umwambii shida yako ulionayo, na yenyewe ni tatizo. Tutaenda kuangalia kitabu cha Isaya 62. Isaya 62, tunamkumbushaje Mungu? Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. 7, wala msimwache akae kinywa mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa, kukufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba nimewaweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala Usiku ni ninyi wenye kuwakumbusha. Bwana, usiwe na ukimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba tumewekewa walinzi. Wana wa Israeli, Yerusalemu, tumewekewa walinzi ambao wanakaa mchana na usiku. Ni nani yule ambaye ni Roho Mtakatifu? Ndiyo mlinzi wa kila maisha yetu yote. Tumepewa useme naye ili kumkumbusha Mungu tatizo lako ulilonalo. Unamwambia Mungu, kwa nini mimi bado ninaumwa? Sitoki kwenye haya magonjwa niliyofungwa. Kwa nini? Useme, usinyamaze. Lakini tunasema namwachia Mungu. Unamwachia Mungu wapi? Mungu ajishughulishe kwa ajili yako wewe. Wewe ndio unatakiwa ujishughulishe kwa ajili ya Mungu kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeambiwa kwamba tumewekewa walinzi, na mlinzi ni Roho Mtakatifu ambaye utasema naye, atasikia utakachokiomba kwa Mungu, lile tatizo lako ulionalo litafunguliwa. Sio kunyamaza tu kimya kwamba mimi hili tatizo sasa yatosha, nimeomba, nimechoka, namwachia tu Mungu atatenda mwenyewe. Atatendaje Mungu? Wewe ndio unatakiwa uchukue nini? Hatua. Uchukue hatua. Usimame mwenyewe kwa zamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata ukiangalia katika familia unaweza ukajikuta mama ameokoka au baba kaokoka. Akiokoka mama tayari, maana yake wewe hapo umeokolewa kuwa uzaliwa wa kwanza kwenye familia yako. Kwa hiyo usimame kama wewe kwamba mimi hapa Yesu umeniokoa mimi kama mwanamke ama umeniokoa mimi kama mwanaume, nitasimama kama mlinzi hapa kwenye hii familia. Lazima hii familia itoke kwenye mateso, itoke kwenye vifungo, itoke kwenye magereza. Maana yake umeokolewa wewe. Hatutokagi tu wote kwenye familia, unashtukia mmeokoka wote, mke na mume. Anaweza kaanzia mke, anaweza kaanzia mwanaume. Maana yake ukianziwa wewe, maana yake ni lango umefunguliwa kwenye hiyo familia, ni mzaliwa wa kwanza. Kwa unatakiwa unasimama na zamu yako kwamba mimi ndio nimewekwa hapa, nisimame kwa zamu yangu ili watoto wangu watoke kwenye kukojoa, watoke kwenye ulevi, watoke kwenye bangi, watoke kwenye ukorofi. Ni wewe. Ili usimame kumtoa mme wako huko alipo, kwamba mme wangu bado anavuta bangi, nimtoe. Mme wangu bado anakunywa pombe, nimtoe. Nisimame mimi kama mimi. Si kwamba utegemee Yesu ashuke pale nyumbani ili amfungue mme wako, afungue mke wako, afungue ndugu zako. Ni wewe uliokolewa mahali pale ndio unatakiwa usimame mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa usimame wewe ili uokoe ile familia. Inakuangalia wewe na Yesu anakuangalia wewe, kwa sababu kakufanya kuwa lango kwenye hiyo familia. Lazima usimame, ndugu zako watoke kwenye vifungo. Maana wakikuona wewe umefunguliwa, ndio ushuhuda mbele za watu. Watasema fulani kweli alikuwaga na mapepo, lakini sasa hivi ni mtu tofauti. Fulani alikuwaga miguu imeanguka, yeye aliponea wapi? Kwa sababu akikuona wewe umesimama, hurudi nyuma, watakufuata, watakuuliza, mama fulani uliponea wapi? Twende nikupeleke nilipoponea. Hata ndugu yako atakuuliza, mdogo wako au kaka yako atakuuliza, utamwambia njoo nikupeleke nilipoponea. Na kweli ukimleta na yeye anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusiposimama sisi tutegemee Yesu, yeye mwenyewe asimame atuombee. Hapana, wana wa Mungu, ndio maana tumeambia tusinyamaze kimya, tuendelee kumkumbusha, kumwambia Mungu, nilipookoka nilikwambia kwamba nitakutumikia, sasa naomba ukasimame na mimi. Mungu, nilikwambia kwamba nilipookoka nitakutolea, na kweli nilitoa.
Maana tuko watu hapa tunatoaga nadhiri nyingi kwamba mimi nikipona tamtumikia Mungu, mimi akinipa uzao Mungu nitamtolea hiki. Kweli tunatoa, lakini bado matatizo bado mengine bado yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unatokaje kwenye hilo gereza? Usiposimama wewe mwenyewe unatokaje? Huwezi kusema tu kwamba namwachia Mungu, namwachia Mungu, yeye mwenyewe atatenda. Hapana. Wewe mwenyewe ndio usimame na usimame ili Mungu akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaambiwa tumkumbushe Mungu, tumkumbushe. Mstari wa 7 anasema wala msimuache akae kimya mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu. Maana yake msimuache Mungu kwamba tukae kimya mpaka kwamba yeye afanye. Hapana. Mwambie yani sinyamazi, nitaendelea kupiga kelele mpaka Yerusalemu yangu ukomboe. Maana yake ni wewe ukombolewe na familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukufanya kuwa sifa duniani. Maana yake ukishafunguliwa watu watakavyokuona, utukufu kwa Mungu unarudishwa, kwamba aise, Yesu aliye naye kweli ni Yesu aliye hakika, Yesu aliye hai, kamponya na hata huyu. Maana yake ni sifa mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sifa mbele za Mungu, utukufu unarudishwa kwa Mungu wetu. Ukifunguliwa wewe ukawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jioni ya leo, hata kama mlima ni mkubwa, umepanda vimo vikubwa, huoni mbele, huoni matokeo, huoni majibu, huoni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipo kwa njia ya mimi. Leo njia ni Yesu. Leo atakayenyosha mapito yako ni Yesu. Yeye ndiye atakayekutengemeza. Yeye ndiye atakayesafisha njia iliyoparuza. Yeye ndiye atakayebomoa viambaza vinavyokuzuia. Yeye ndiye atakayekatakata mapingo yaliyoshikilia. Yeye ndiye atakayevunja vunja malango yaliyokuzuia. Yeye ndiye atakayeangusha mlima. Yeye ndiye atakayeng'oa mlima kwa neno lako, kwa neno lake, kwa njia ya ukiri wako. Jioni ya leo utapokea. Amini katika kupokea, amini katika kujibiwa, maana yuko mahali hapa mtenda maajabu anayetenda katikati yetu, na ngome za Yeriko zitaanguka, maana Mungu wetu anatenda na amekwisha tenda. We ni kuamini kwamba tatizo langu leo limeondoka, ugonjwa wangu niliokuwa nao ninauita wa kwangu leo sio wangu. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo taka pumziko kwa Yesu. Peleka mizigo yako yote, mwambie Yesu, mizigo yangu yote chukua. Maana umesema tuchukue mizigo tukuletee. Chukua mizigo, usilete madhabahuni. Mwambie Yesu achukue mizigo yako. Mwambie akupe pumziko baada ya ule mlima kuanguka, baada ya hiyo ngome kuanguka, baada ya vile vifungo kukatika, kwa jina la Yesu Kristo. Kila tatizo ambalo umelibeba, umekuja na magonjwa, unaingia na kutoka, ukifika pale njiani yanarudi. Mapepo tukiyatoa yanasema hatutoki, yanaendelea kukushikilia kwa sababu ya imani ndogo iliyojaa mashaka ya kutokuamini. Leo mashaka yaondoke, leo kutokuamini kuondoke. Yesu anasema lolote mtakaloomba kwa Baba mkiamini, aminini kwamba imekuwa. Jioni ya leo pokea, jioni ya leo pokea, jioni ya leo pokea, jioni ya leo pokea, jioni ya leo pokea. Kila mlima wako ulioinuka uanguke. Naangusha milima, naangusha ngome, naiambia Yeriko itii. Maana wana wa Israeli walipozunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, mlima ulianguka. Na leo milima inaanguka, na leo milima inaanguka, na leo ngome zinaanguka. Kila kitu kushikilia lazima kisalimu amri. Magonjwa yasalimu amri, ukimwi usalimu amri, kichwa kinachong'ata kisalimu amri. Toka kwa jina la Yesu. Anguka we mlima Seiri, anguka we mlima Seiri, anguka we uliyejiinua juu ya haki za Mungu, Anguka ulioshikilia maisha ya watu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo maajabu yanaenda kutokea hata nyumbani kwako. Kama kuna milima itaanguka, tunaiambia ng'oka. Nyumbani kwako, kazini kwako, kwenye afya yako, toka kwa jina la Yesu. Jioni ya leo kilichokushikilia kikuachie, magonjwa ya kuachie, maukimwi ya kuachie, mapepo ya kuachie, magonjwa sumu ya kuachie, kila aina ya sumu iliyoko ndani ya huo mwili tunaiambia ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amesema toeni pepo, tunawatoa pepo kwa kidole cha Mungu, kwa nchi ya Mungu, kwa neno la Mungu. Toka kwa jina la Yesu. Watu hao wamefungwa magerezani, tunawatoa kwenye magereza yao, tunatoa kwenye mashimo, tunatoa kwenye mikatale kwa jina la Yesu. Jioni ya leo funguka, toka huko uliko, toka katikati yako, toka katikati yao. Nafsi zilizochukuliwa tunazirudisha kwa jina la Yesu. Kila gereza liteme, kila shimo liachie, kila kaburi ifunuke kama ilivyofunika wakati wa Yesu. Leo majiwe yanatoka, leo mizigo inaondoka kwenye mabega yako. Leo kila aina ya mzigo wa dhambi unaokuachia, toka kwa jina la Yesu. Toka huko uliko, toka huko uliko. Nafsi hizo zilizochukuliwa nazirudisha, narudisha ufahamu, narudisha ufahamu, narudisha akili, toka kwa jina la Yesu. Jioni ya leo milima ianguke, milima Seiri ianguke, milima Kilimanjaro ianguke, milima yote iliyoinuka, Everest, zote milima, hata kama ni mikubwa kiasi gani, matatizo yameinuka kiasi gani, jioni ya leo yaachie mwili wako, yaachie maisha yako, yaachie afya yako, yaachie kichwa chako, yaachie maisha yako, yaachie macho yako, yaachie tumbo lako, yaachie, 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 yaachie kwa jina la Yesu. Piga kila mlima, waambie ng'oka, ng'oka ukapandwe baharini, ng'oka ukatupwe baharini. Leo nang'oa milima yako, leo nang'oa magonjwa yako, nang'oa, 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 naiambia ng'oka, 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 ng'oka. Kifaduro, pepo punda, mapepo, toka kwa jina la Yesu. Hayaruhusiwi kukaa humu ndani, hayakai humo ndani, hayakai kwenye mwili wako, hayakai kwenye moyo wako. Roho za nyoka ziachie, maana ni kamba, aina ya kamba yoyote. Wewe nyoka, chomoka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire, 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 fire. Kila kilichokushikilia kisalimu amri, magonjwa salimu amri. Wewe sio kikapu, wewe sio bodaboda, wewe sio bajaji, wewe sio toyo, wewe sio mkokoteni, wewe sio kubeba vitu. Toka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kila mlima uliokupandia, kila mlima uliokuzuia, kila mlima ulioubeba, kila mzigo wa dhambi ulioubeba, toka, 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 toka. Achia kwenye akili, achia kwenye moyo, achia kwenye tumbo, achia kwenye miguu, achia kwenye macho, achia kwenye mgongo, achia, achia, achia. Damu iliyochafuka itakaswe, itakasike. Tumbo kwenye kitovu, toka kwa jina la Yesu. Roho za nyoka, toka kwa jina la Yesu. Roho za nyoka, the spirit of Python, the spirit of Python, come out, come out, come out, come out, come out, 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 out. I rebuke in the mighty name of Jesus. Come out, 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 out. Evil spirit, come out. Achia maisha ya watu. Wamechoka kuonewa, wamechoka kufichwa, wamechoka kuibiwa, wamechoka kufungwa, wamechoka kukandamizwa, wamechoka kubeba mizigo, wamechoka, mabega yao yamechoka, wamechoka kushikiliwa na minyororo. Kila mnyororo ulioshikilia mabega, mnyororo ulioshikilia shingo, mnyororo ulioshikilia miguu, minyororo iliyoshikilia mikono, toka katika.
Katakata vipande. Anasema nitakatakata vipande joka kubwa, Lewiathani na mwana wa majoka na vijoka, kila kijoka, kila mkia wa joka utakatwa kwa jina la Yesu. Ponda kichwa chake, ponda roho za kamba, roho za vifungo, roho za milima, roho za ngome, roho za vizuizi, katika, vunjika, anguka, anguka, anguka. Mashimo yaliyokushikilia yakuachie, makaburi yaliyokufukia yakuachie, majeneza yafunuke, toka huko mliko. Nafsi zilizoshikiliwa, akili yako iliyoshikiliwa, watoto wanachanganyikiwa, leo tunawarudisha, leo tunawarudisha popote walikowafunga, popote walikokomelea msumari kwenye miti mikubwa, tunaing'oa hiyo misumari, tunang'oa hiyo majina yao, tunawatoa kwenye makaburi, tunatoa kwenye mashimo, tunatoa kwenye miti mikubwa, tunawatoa kwenye majabari waliokandamizwa. Wengine wako kwenye bahari, wanaitwa spirit, marine spirit. Leo nawatoa huko kwenye majini, kukaa majini, kukaa kwenye vilindi vya bahari. Toka kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Nafsi zao zilizoshikiliwa na warudisha, na warudisha, na warudisha, na warudisha, na warudisha watoto, na warudisha vijana, na warudisha mabinti, na warudisha. Toka kuzimu, toka katikati yao, toka nafsi, kila nafsi iliyoshikiliwa kuzimu, kila nafsi iliyoshikiliwa na kaburi, nafsi iliyoshikiliwa na bahari, na nafsi iliyoshikiliwa na majini, toka katikati yao. Natuma moyo, moto, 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 moto kwa malkia wa kuzimu, kwa malkia wa bahari, kwa majini ya baharini, kwa majini yanayokaa kwenye miti mikubwa, toka kwenye mabwawa. Wewe joka uliyeshikilia nafsi ya mama huyu, toka na kukata shingo na kuponda kichwa na kata mkia, kata mkia wake, kata, achiliwe, achiliwe huyu mtu alikokuwa, alikofungwa. Magereza yaachie, magereza yateme watu, mashimo yateme watu, makaburi yaachilie watu kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo hatufanyi utani, tunatoa pepo, tunawafukuza warudi huko walikotoka, na aliyewatuma na huyo kibaraka na huyo wakala aliyehusika kukurushia majini, kukuloga, natuma hayo mapepo yawarudie kwa jina la Yesu mara saba. Sema, ewe mlima uliyeinuka mbele yangu, na kuambia ng'oka, e nafsi yangu, mahali popote aliyeshikilia, walioishikilia, ilikofungwa na ichomoa na irudisha. Sasa mimi ni mtu huru, siko gerezani tena, siko mashimoni tena, siko kwenye mapango tena, sijafungwa kwenye mti, na jina langu lililogongomelewa kwenye mti mkubwa, jina langu lililokandamizwa na jabari, natoa jina hilo, nachomoa jina hilo, najichomoa katikati yao, najichomoa kwenye ukoo wangu, najichomoa kwenye uchawi, najichomoa kwenye ibada za sanamu, najichomoa kwenye ibada za mizimu, najichomoa kwa kutokuamini. Toka kwa jina la Yesu. E nafsi yangu, lihimidi jina la Bwana, mfurahie Bwana, mtukuze Bwana. Toka huko kifungoni, toka huko kwenye uvuli wa mauti, toka kwenye kufa, toka kaburini, toka kwenye mashimo, toka gerezani, na warudisha, toka huko mliko, narudisha, toka huko waliko, toka kwa jina la Yesu. Watoto wachanga, vijana, mabinti, wa mama, wa baba, toka huko mliko. Sema mimi ni mzima, nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana, ulikuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Amen.